Habari zenu nyinyi mabibi na mabwana, hamjambo? Leo hii tumejikita katika somo zuri la Kiswahili ambalo litazungumzia kuhusu mazungumzo kati ya dada na kaka yake ama kakake. Katika Kiswahili tunaweza kusema kaka yake ama kakake. Leo hii haya mazungumzo yatakusaidia sana kuzingatia baadhi ya msamiati ambao tumetumia hapa wa Kiswahili. Sasa hebu tuanze na somo letu la Kiswahili, somo zuri sana. Nababwiraga ko mu by'ukuri dufite isomo ryiza uyu munsi rigaragaza ikiganiro hagati ya dada na kakake ama kaka yake. Sasa dada ni nani? Twarabonye ko dada ari mushiki wawe, kaka musaza wawe. Ibyo byo ntabwo tubishidikanyaho. Lakini hapa tunachoenda kuona ni mazungumzo haya, namna ambavyo hao watu wanaenda kuzungumza, uko bagiye kuganira nibyo tugiye kureba, na baadaye tutapata msamiati ambao umetumiwa hapa. Nyuma yao rero turabona amagambo yakoreshejwe. Kwa ukweli mtupu, ninawaalika katika somo lenyewe ambalo litakusaidia sana kuzungumza Kiswahili sanifu na kujenga msamiati wako wa Kiswahili na kujaribu kujitetea wakati wowote utakapokuwa katika mazingira ya watu wanaotumia Kiswahili. Sasa hapa habari yako kakangu, twabonye ko ari umezute musaza wanjye. Kakangu, unaweza kusema kakangu ama kaka yangu. Ibi kubihuza rwose biremewe mu Kiswahili, kakangu ama au kaka yangu. Kaka anasema nzuri dada. Usiseme mzuri, mzuri ntabwo bibaho. Habari mzuri, turabizi ko ariko abantu benshi bakunze kuvuga, ariko Igiswahili cyiza ni nzuri, nzuri dada. Dada, je, leo utafua nguo? Ese uyu munsi urafura? Kufua nguo ni ugufura imyenda, kumesa, gufura. Leo utafua nguo? Je, twabonye ko ari akajambo gasobanura ngo ese. Je, leo utafua nguo? Kaka, ndio, ila nina uvivu mwingi. Tunaposema uvivu ni ubunebwe, ariko uvuvi ni uburobyi. Aya magambo ugomba kuyamenya. Uvuvi kuva ku nshinga kuvua. Kuvua ni ukuroba. Uvuvi, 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 uburobyi. Lakini hapa uvivu, nina uvivu mwingi. Unaona ko hano ho harimo i u vi vu, uvivu, nina uvivu mwingi. Ha? Sawa. Aramubwira ati yego rwose uyu munsi ndafura, ariko mfite ubunebwe bwinshi. Mwingi, nina uvivu, nina uvivu mwingi. Dada, nikusaidie kufua nguo zako? Nikusaidie kufua nguo zako? Ese ngufashe gufura? Nikusaidie, kusaidia mtu. Nikusaidie kunyanyua? Nikusaidie kunyanyua hiki kiti? Ese ngufashe guterura iyi ntebe? Nikusaidie kula hiki chakula? Ese ngufashe kurya, ngutera peti? Nikusaidie, kusaidia msaada. Msaada ni ubufasha, kusaidia ni ugufasha. Nikusaidie kufua nguo zako? Se ngufashe gufura imyenda? Ndio, yego. Nipe msaada dada yangu. Nipe msaada dada yangu. Unaposema nipe msaada ni wa mpubufasha. Nipe msaada dada yangu. Mpubufasha mushiki wanjye. Turebe niba mwemerera ubufasha. Dada, unataka nifue nguo gani? Urashaka ko mfura iyihe myenda? Unataka nifue nguo gani? Urashaka ngo ngufurire iyihe myenda? Kaka, fua suruali nyeusi, umfurire ipantaro y'umukara, fulana ya blue, isengeri y'ubururu, fulana twarabibonye, ile shati ya kijani, umfurire n'iriya shati y'icyatsi kibisi, kijani ni icyatsi kibisi, kijani. Soksi zangu zote, umfurire amasogisi yose yanjye, chupi, umfurire chupi, chupi twabonye ko ari boxer, umwenda w'imbere, chupi mu Giswahili, na mashuka yote. Nuragiza mashuka yote, amashuka yose. Mashuka ni Giswahili rwose, na mashuka yote. Dada, sawa, nta nubwo rwose yiriwe yajijinganya. Sawa, je, una sabuni? Aramwemereye ati ndabifura nibyo. Sawa, iyo umuntu akubwiye sawa mu Kiswahili aba yemeye. Unataka kwenda pale? Ninataka twende pamoja pale. Agahita akubwira sawa, abakubwiye ngo yego. Niyo uvuga ngo ndio.
Nta kibazo, aba yemewe. Sawa ni akajambo gakoreshwa iyo wemeye, ariko bivuze hapana, si sawa, ntabwo ari byo. Hapana, usifanye hiyo, usifanye hivyo, si vizuri, si byiza. Icyo gihe uba urimo guhakana. Si vizuri bwana, si vizuri mwanangu, usifanye vile, si sawa. Ariko bivuze sawa, oh vizuri, kabisa, vizuri kabisa ni utugambo tugaragaza kwemera cyangwa guhakana. Sasa hapa anasema sawa, hana aravuze sawa. Je, una sabuni? Ariko aramubaza ese ufite isabune? Je, una sabuni? Kaka, sina dada, sina. Ni ukuvuga ngo ntayo, sinyifite. Dada, hakuna shida, ninatumia ama nitatumia. Hapa tutasema nitatumia. Hakuna shida, nitatumia sabuni ya wazazi. Ndakoresha isabune y'ababyeyi. Wazazi, mzazi, umubyeyi, wazazi, ababyeyi twarabibonye. Mzazi wangu anakuja. Umubyeyi wanjye araje. Wazazi wetu hawako hapa. Ababyeyi bacu ntabwo bari aha ngaha. Wazazi wao ni wabaya. Ababyeyi babo ni babi. Wazazi. Kumva ako kantu wazazi ukagafasha, ukagafata. Ababyeyi, parents, parent. Wazazi, Nitatumia sabuni ya wazazi. Kaka anasema asante. Kaka isamubwira ati urakoze cyane. Asante, asante sana. Asante sana ni cyane. Asante ni uba uri kubwira umuntu umwe, ariko benshi ni asanteni, murakoze, cyangwa ukaba umwubashye uwo muntu umwe ukavuga uti asanteni dada, murakoze cyane mushiki wanjye. Vizuri sana. Sasa tuone maneno magumu hapa. Turebe amagambo mu by'ukuri yakoreshejwe aha hantu mashyashya. Habari yako kakangu, ibi just murabizi, mnajua mambo haya. Vizuri dada, mnajua. Je, leo utafua nguo? Kufua nguo, ninaenda kufua nguo za wazazi wangu. Ngiye gufura imyenda y'ababyeyi banjye. Kufua nguo. Jana alifua nguo zote. Ejo yafuze imyenda yose. Nguo. Kufua nguo no gufura. Leo uyu munsi. Je, ese. Leo ni uyu munsi. Ndio, ila, ariko, lakini, ila. Ila ni ariko cyangwa se lakini. Ariko ntituvuga alakini, alakini ntabwo icyo Giswahili kibaho. Iyo a ntizaho. Lakini. Uvivu, ubunebwe. Mfite ubunebwe. Nina uvivu mwingi sana. Uvivu. Nikusaidie kufua nguo zako. Se ngufashe kusaidia, nikusaidie, nabyo ugomba kubimenya. Ndiyo, nipe msaada. Msaada ukamenya ko ari ubufasha. Nikusaidie ni ngufashe. Ndiyo, nipe msaada. Ama muawana. Tunaweza kusema msaada, muawana. Muawana, msaada ni bimwe. Nipe msaada dada yangu. Dada, unataka nifue nguo gani? Ibi birumvikana. Urashaka mfure iyihe myenda? Suruali twarabibonye, suruali, ipantaro, suruali nyeusi, nyeusi, ipantaro y'umukara. Fulana, fulana. Hapana, hapa tunasema fulana. Fulana ni sengeri. Fulana, eh? Fulana ya blue, eh? Fulana. Ile shati kijani, kijani. Kijani ni ibara ry'iki? Icyatsi kibisi. Icyatsi kibisi, kijani. Soksi zangu zote, soksi nyine na masogisi. Chupi. Chupi ni nini? Chupi ni umwenda w'imbere. Boxer or underwear mu Cyongereza, underwear. Na mashuka yote. Aha, irindi jambo twasangamo hano ni irihe? Sabuni, turabyumva sabuni. Sina dada, hakuna shida, nitatumia sabuni ya wazazi. Vizuri sana. Maneno yote mmezingatia, amagambo yose murayafashe, ni vizuri sana. Sasa ndugu wapenzi wa Kiswahili, mnaweza kujaribu kuzingatia haya mambo yote kwa sababu ni muhimu kwenu. Ibi bintu byose turebeye aha ngaha ni iby'ingenzi. Kandi uwiga aruta uwanga, uwiga aruta uwanga. Iyo tuvuze gutyo niho uvuga ngo unapaswa kujaribu kuzingatia kila kitu ambacho mwalimu amekupatia ama amekukabidhi ili kujaribu kuzungumza Kiswahili kizuri. Ntabwo dushaka ko uzagenda uvuge Igiswahili ngo bire binateremuka pale ku murango na bire byanabyinka. Ntabwo icyo ari Igiswahili mu by'ukuri, ntabwo icyo Giswahili kibaho. Ahubwo wakoresha Igiswahili cyiza kitomoye, eh? Wanatoka pale, na watoto wake, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko zurabona binateremuka pale iyo ntabwo ibaho, eh? Ntabwo rero icyo Giswahili aricyo tubashakaho mu by'ukuri.
Sasa leo tumewaandalia sehemu ya pili ya somo letu. Twabateguriye igice cya kabiri cy'isomo ryacu. Isomo ryiza cyane cyane kandi mu by'ukuri rizabafasha ry'Igiswahili. Katika Kiswahili tunasema mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu hula mbivu. Ni nko kuvuga ngo uwitonze akama ishashi. Mu yandi magambo, umuntu witonze mu bintu agira ibyo ageraho byiza kuruta wa wundi wahubutse cyane. Mvumilivu hula mbivu. Uwitonze ntacyo atageraho. Ninawashukuru sana mimi Mwalimu Jasper. Mimi Mwalimu Jasper kila siku ninawatakia kila laheri katika maisha yenu. Buri gihe mbifuriza ibyiza mu buzima bwanyu. Nami lakini nataka kitu kimoja tu. Nanjye hari ikintu nshaka kimwe, jaribu kubofya ama kubonyeza kwenye subscribe ili kupata masomo yetu mazuri kila kukicha ama kila siku. Gerageza ukande kuri subscribe kugira ngo amasomo yacu ujye uyabona mu by'ukuri buri munsi kandi ku gihe. Asanteni, nawapenda sana.